Ilikuwa ni 4-1. Kibu Dennis Prosper Nyota.
Mzize akaikuta akaiweka pabaya. Top.
Na mtazamaji wa Sanga Media, haya ni matangazo ya moja kwa moja. Tuko maeneo ya kanisa la KKKT, hapa ni maeneo ya Dampo kama unavyoona. Hao ndo walengwa wetu sasa wanafika sehemu ya tukio. Hao ndo walengwa wetu wanafika sehemu ya tukio, lakini siko peke yangu mahali hapa, nipo pamoja na watangazaji wenzangu, nipo na Karimu Mkali, nipo na Halid Kiba, ni miongoni mwa watangazaji wenzangu ambao tumejumuika wote kwa pamoja sasa, hususan kuja kukuletea matangazo ya moja kwa moja. Hii ni live, haya ni matangazo ya live. Haya ni matangazo ya live ya moja kwa moja. Kama unavyoona gari pale inaenda kupakiwa pale ili sasa walengwa wetu waweze kushuka. Lakini nataka niwape fursa pia watangazaji wenzangu waweze kuzungumza machache, hususan kuelekea tukio hili la leo. Huenda hata wao pia wanaweza kaa pia wana kitu chochote kile cha kwenda kuzungumza, kitu chochote kile cha kwenda kuwashauri bwana harusi na bibi harusi. Karibu sana bwana Karimu Mkali katika tukio letu la leo.
Asante sana ndugu yangu Lucas kwa kunipa kijitiki na mimi nipate kuzungumza. Eh bwana, tukio hili la leo ni tukio kubwa sana katika maisha ya wanadamu. Yaani hapa sisi katika imani yetu ambayo tumekuja duniani ili tuzaliane, tuongeze vizazi na vizazi, na tukio hili la leo linafanya watu kwenda kuongeza nini? Vizazi.
Na sio kuongeza vizazi tu kwa namna ambayo sio halali, lakini tukio la leo linatukusanisha sasa ili kwenda kuona sasa watu namna wanaweza kuijenga nyumba yao waweze kuwa kitu kimoja.
Na pia mimi mwenyewe kwanza niwape mkono wa kongole sana ndugu zetu wawili, Bwana Francis pamoja na dada yetu Cecilia kwenda leo hii kwenda kufunga pingu zao za maisha katika kanisa la KKKT Diocese jimbo la Mashariki na Pwani, Kusini Magharibi, mtaa wa Pugu Kinyamwezi.
Mashariki ya Pwani.
Leo hii ndio pingu zao za maisha zinaenda kufungwa hapa, na mimi siongee sana, naomba kijiti changu nimtupie kakangu Walid Kiba naye apate kuzungumza mawili matatu.
Okay, lakini kabla tujampa nafasi ndugu yetu anayekwenda kwa jina Halid Kiba, ngoja sasa mtazamaji wa Sanga Media, haya ni matangazo ya moja kwa moja. Tupo katika kanisa la KKKT Dayosisi ya Mashariki ya Pwani, jimbo la Kusini Magharibi, mtaa wa Pugu ya Kinyamwezi. Tupo hapa, walengo wetu ni Mr. Francis pamoja na Madam Cecilia, wao sasa ndo wanaenda kuwakutanisha watu.
Pia naona kanisa limetaradadi, lipo safi kabisa.
Naam, na kama unavyoona muonekano wa kanisa,
Kanisa limetaradadi, wamelemba vizuri kabisa.
kameramani wetu Mr. Kibindo anazidi kuonyesha sasa namna maandalizi yalivyoweza kukamilika pale. Muda wote saa yote kutoka saizi tunaenda sasa kuanza kushuhudia tukio zima. Ndugu yetu bwana Mr. Halidi, tunaomba naye uzungumze chochote sasa. Wakati huo tunasubiria walengwa wetu waweze kuingia katika kanisa hili tukufu. Hili ni kanisa la KKKT Dayosisi ya Mashariki ya Pwani, jimbo la Kusini Magharibi, mtaa wa Pugu ya Kinyamwezi.
Kinyamwezi.
Karibu sana Mr. Halidi Kiba.
Asante ndugu yangu mkurugenzi CEO wa Sanga Media kwa kunipa nafasi hii. Mimi niseme tu kwamba sina mengi zaidi ya kuwapa pongezi, kwa sababu hawa watu walipoanza na mpaka kufikia mwafaka wa kufanya jambo kama hili, jambo moja kubwa sana. Na katika sisi tunasema maandiko yanasema ni moja ya kwamba mpaka ufe uniziki. Na hawa ni moja ya kufanya maendeleo. Haya, ndugu wapenzi watazamaji, hapa kupitia Sanga Media bado tukiendelea kuwaletea matukio moja baada ya lingine. Hapa kama unavyoona ni gari la walengwa wetu ukianza kuingia taratibu, huku wakiwa wanasindikizwa kama ulivyoona usafiri hapa, nikiwa niko na ndugu yangu Karimu Mkali, naye anipe mawili matatu kukutana na hili tukio.
Naam. Yaani kwanza hapa leo hii nimefurahi sana, naona kuna ulinzi safi kabisa. Kuna gari imekuja hapa lipo na mabodyguard safi, maanake hapa huwezi kuleta fujo. Ukileta fujo basi atakukuta mazito. Tunaona kabisa gari la maana kabisa hapa limekuja, gari safi kabisa, zuri kabisa, na walinzi kabisa, ipo poa kabisa leo hii.
Kama mnavyoona wapenzi watazamaji, kila hatua inapokanyaga na hapa bado tukiendelea kuwaletea tukio hili kama unavyoonekana, walengwa wakiwa wameingia katika, wamefika katika kanisa letu moja kwa moja.
Hiyo tunawatazama na akiwa wanajipanga kwa ajili ya kuingia ndani ya kanisa. Karibu mkani.
Na lakini kuna mwingine labda anaweza akajiuliza Sheikh Kiba kwamba dai inakuwaje tena leo tunaona makomando. Jamani, hii ni namna tu ya kunogesha hili tukio la leo. Hii sio kwa ubaya, hii ni kwa ajili ya usalama tu na namna tu. Hii ni staili naweza nikasema ni namna tu ya unogeshaji ili tu tukio la leo liweze kuwa lina mvuto wa aina yake, lakini haina maana kwa maana kwamba eti leo hii ukiona makamanda unaona pale watu wamevaa manadilia masquat ukajua he, hii leo hii tena kuna tukio lingine tena la ajabu. Hapana, hii ni namna tu kila mtu anajaribu kutafuta idea yake au wazo lake, namna ya kuingia katika ukumbi ili tu kuweze kuwa kuna namna fulani hivi katika kufaana katika tukio la leo. Kwako bwana Khalid Kiba.
Bado.
Na wengi wao kwanza watakuwa labda huenda labda wakaona vipi tena, mbona namna gani, mbona kama vita? Hapana. Sisi wenyewe pia wewe mwenyewe leo naongea kwa kujinasibu na kujinafasi, kwa sababu najua usalama hapa mimi ninao, usalama hapa ninao, hakuna jambo lolote ambalo linaweza kunikuta mimi. Na kama unavyoona shangwe na vigelegele lishaanza katika viwanja hivi, tarumbeta lishafika hapa safi kabisa. Burudani inaanzia nje ya viwanja vya kanisa hili la KKKT Dayosisi, jimbo la Mashariki na Pwani, jimbo la Kusini.
Na mtazamaji wa watu waliopendeza na miongoni mwa watu waliojitokeza katika mahali hapa, kama unavyoona ni namna gani sasa jinsi walivyojitokeza kwa shangwe. Tunaona mama zetu jinsi walivyopendeza, jinsi walivyotokelezea. Hii ni namna sasa kwenda kuonyesha tukio zima hili la leo, hususan kwenda katika tukio la leo. Ngoja sasa twende moja kwa moja. Dogo, mambo vipi?
Poa sana.
Hongera, umependeza. Unaitwa nani?
Romeo Peter Mkwelele.
Unajisikiaje kuwa nawe ni miongoni mwa watu ambao wameshiriki katika tukio la leo?
Najisikia furaha sana.
Neno moja kwa walengwa wetu.
Nawaambia namwambia hasa bwana harusi ni kakaangu.
Ndio. Okay. Na mtazamaji wa Sanga Media, kama unavyoona tulikuwa tunaongea na dogo hapa namna alivyoweza sasa kujitambulisha na kuweza kuzungumza kwamba bwana harusi yeye ni kaka yake. Labda kwa watu wasiyemuona, ngoja sasa tumuulize tena. Umesema bwana harusi nani yako?
Bwana harusi ni kakaangu mimi hapa.
Oh, ni kaka yako. Anaitwa nani?
Francis.
Na shemeji yako anaitwa nani?
Nani shemeji yangu? Anaitwa jina yake alikuwaje?
Anaitwa Madam Cecilia.
Cecilia.
Okay. Na mtazamaji wa Sanga Media tupo na ana mtoto.
Na ana mtoto
Okay, hongera sana kwa kupendeza.
Asante.
Umetumia kiasi gani mdogo wangu kwa muonekano huu?
Na hii 200,000.
200,000. Na mtazamaji wa Sanga Media, kama unavyoona dogo, nadhani umemwona katika muonekano angavu kabisa. Anakuambia muonekano huu unayemuona juu mpaka chini katumia gharama ya shilingi 200,000. Bado tupo hapa hapa katika kanisa la KKKT. Hii ni maeneo ya Dampo. Tupo kwa ajili ya kukuletea feedback mbalimbali. Bwana Mkali, una kipi cha kuzungumza na mdogo wetu kwa namna alivyopendeza? Kwa sababu naweza akasema huyu ndo bosi wetu, kwa sababu kama kaka yake ndo miongoni mwa walengwa katika tukio hili, huyu ndo bosi wetu ambaye katuleta mahali hapa.
Ndio.
Una kipi sasa cha kuzungumza na dogo?
Bwana, mimi kwanza nikusifia kwanza, umependeza sana. Hii leo ikakudesign nani?
Dada yangu anaitwa Lecho.
Dada wako design Lecho. Bwana, umetupia kishenzi. Umependeza nani? Yaani kwa hapo wageni waliokuja leo hii. Wewe bwana umeua, unaweza kusema unafanya kazi TRA.
Na zawadi yake.
Una zawadi yake?
Na PS5 na zawadi yake.
Haya, poa poa mdogo wangu. Lakini pia ukifika nyumbani unatakiwa utafute simu kubwa, tunajua bado ni mwanafunzi, una simu kubwa, uweze kuingia katika channel ya Sanga Media ili uweze kujiona namna ulivyotisha na muonekano wa kijanja zaidi.
Simu na lakini iko chaji.
Haya, poa poa. Na mtazamaji wa Sanga Media, bado tupo viwanja hivi kama unavyoona, ni miongoni mwa watu sasa ambao wameshiriki katika maeneo, lakini bado hatuwezi kuacha hivi hivi. Ngoja sasa tutafute mtu mwingine pia. Mdada, ndugu wangu, jambo. Unaitwa nani? Ongea kwa sauti jamani.
Lolini.
Unaitwa Nolini. Umejisikiaje na leo kushiriki ile kuja mahali hapa? Umejisikia vizuri? Unajisikia vizuri. Haya, hongera, umependeza. Umetumia gharama gani kupendeza jamani? Umetumia gharama gani kupendeza namna hiyo? Jamani, mama ndo kakununulia. Haya, hongera sana eh. Naam, mtazamaji wa Sanga Media, huu ni miongoni mwa watoto ambao ni miongoni mwa watoto walioshiriki katika mahali hapa. Mkali, nadhani tukio leo tunaona pia mpaka watoto wadogo kama hivyo unavyowaona, lakini wamependeza hapo katika muonekano wa smart zaidi.
Na cha kuongezea zaidi, siku zote jambo hili, hawa watoto ni malaika tunaamini, na shughuli yote yenye watoto inakuwa na neema na itamalizika salama kabisa.
Okay.
Maana hawa hata Yesu naye alisema kwamba waacheni watoto waje kwangu, maana hawa ndio wapo katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Kwa hata vitabu wenyewe vinaelezea nini umuhimu wa watoto.
Okay. Naam, tunaona sasa walengwa au nadhani sasa ni miongoni mwa walengwa ambao wanapita mahali hapa, lakini pia hawako peke yao, wakiongozana sasa pamoja na mchungaji ambaye yeye ndio mwenye mamlaka sasa kwenda kufungisha ndoa hii ya leo. Kama unavyojua bado tupo katika kanisa la KKKT, hii ni dayosisi ya Mashariki ya Pwani, ni jimbo la Kusini Magharibi, mtaa wa Pugu ya Kinyamwezi. Walengwa wetu waliotukusanyisha mahali hapa anakwenda kwa jina la Mr. Francis pamoja na Madam Cecilia. Tupo mahali hapa, mtazamaji wa Sanga Media, nini unatakiwa kufanya? Unatakiwa kusubscribe channel yetu ili sasa uweze kuwa ni wa kwanza kuweza kujionea matukio mbalimbali ambayo yanaenda kutokea mahali hata matukio haya ya moja kwa moja. Kama unavyoona sasa, walengwa wetu wanazidi kuingia kanisani, akiwa pamoja na mchungaji ambaye yeye ndio mwenye dhamana sasa ya kwenda kusimamia tukio hili la leo. Nadhani unaona hapa jinsi palivyofana, jinsi palivyopendeza. Labda ndugu yangu Shekiba, una kipi sasa kuzungumza wakati huo? Sasa ndio tunaingia sasa kuingia ndani ya kanisa.
Bwana, asante sana bwana Sanga. Mimi kwanza niseme kwamba nitaka nusu nikimbie baada ya kuona makomando. Kumbe mbwembwe ndugu yangu. Ni moja ya kunogesha.
Lakini kwa uchache sana, mzee, hongera, umependeza.
Kwa kweli umependeza sana, na mimi na kila sababu ya kumshukuru Mungu siku ya leo kwa ibada hii ya ndoa ambayo tulikuwa tunasubiri sana kwa hamu. Hivyo tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo, na tunaomba na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kweli, kwa sababu ni siku ambayo tulikuwa tunaitegemea sana. Tunamshukuru sana Mungu siku ya leo.
Najua labda ndio sasa unaenda sasa moja kwa moja kwenye kanisa, una kipi kidogo cha kuwashauri walengwa wetu?
Mimi nashauri kwamba waendelee kumshika Mungu katika maisha yetu. Hii dunia tunaishi sasa hivi ni dunia ambayo ina mambo mengi, hivyo ni vizuri kumshika Mungu katika maisha yetu. Na ushike Mungu sawa sawa, usio leo maji moto maji mara umeenda huku mara umeenda huku, hapana. Mungu anataka umwamini yeye, umwamini yeye peke yake. Na hiyo ndio neno langu la mwisho kwa washauri wa maharusi na watu waliofika mahali hapo, waendelee kumkimbilia Mungu katika kila kitu wanachofanya.
Okay, hongera sana na hongera, umependeza. Tafuta mama tuambie ni kiasi gani katumia gharama kukuandalia mavazi ya kisasa kabisa haya.
Nashukuru sana sana
Kwanza umewaka sana mzee wangu,
Shukrani sana.
sana sana.
umependeza sana.
Asante sana. Na mtazamaji wa Sanga Media, huyu ni miongoni mwa wazee wetu, huyu ndo mlengwa mkuu. Huyu sasa naweza kusema kwamba kusema bwana karibu kiumeni, huyu ndo mwenyewe. Huyu ni miongoni mwa mabosi zetu ambao sasa wametuita katika tukio la leo. Twende moja kwa moja wakati tunazidi kuonyesha matukio ya moja kwa moja. Karibu sana. Kuona sasa, huyo ni bibi harusi wetu, huyo ni Madam Cecilia, huyo ni Madam Cecilia kama unavyoona, huyo ni Madam Cecilia anaenda sasa kukanyaga red carpet. Huyo ni Madam Cecilia anaenda kukanyaga red carpet, na hapa ni kanisa la KKKT. Hii ndio dayosisi ya Mashariki ya Pwani, jimbo la Kusini Magharibi, ni mtaa wa Pugu ya Kinyamwezi. Siko peke yangu hapa, niko na timu yangu nzima, niko na crew yangu nzima ya Sanga Media. Hapa nazungumza, niko pamoja na Karimu Mkali pamoja na Halid Kiba. Lakini pia kama unavyoona bwana harusi wetu amependeza, katupia vizuri sana, lakini baadaye tutapata fursa kuweza kuzungumza naye aweze kutuambia ni namna gani sasa ameweza kutumia kiasi gani muonekano kama ule wa kisasa, kwa sababu hajataka mambo mengi, lakini kapendeza sana.
Naam kabisa, kama mnavyoona watazamaji wa Sanga Media TZ, huyu ni bibi harusi anapelekwa pale mbele madhabahuni ili kwenda kuhitimisha tukio letu la leo la ufungaji wa ndoa kabla ya kuelekea ukumbini katika shughuli hii. Na moja kwa moja namba ya watu pia imeongezeka sana katika kanisa hili la KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani, jimbo la Kusini Magharibi, mtaa wa Pugu ya Kinyamwezi. Tunamuona hapo mbele ni bibi Cecilia akielekea mbele kumfuata mchungaji wa kanisa hili la KKKT Dayosisi ya Mashariki ya Pwani ili kuelekea katika hatua ya kuhitimisha kwa ufungaji wao wa ndoa. Mimi nina hayo tu, labda nimwachie ndugu yangu naye Shekiba apate kuongea mawili matatu kuhusiana na hiki tunachokiona mbele kwa bibi harusi kwenda kule mbele.
Mimi naweza nikasema nizidi kusema nawapa pongezi. Hili ni jambo kubwa bwana ndugu yangu Mkali. Na vijana wengi mambo kama haya hawezi kuyafanya. Kwa hiyo cha msingi ni kuwahusia au niseme nawaambia, ndoa ni mshikamano, ndoa ni uvumilivu, ndoa ndio kila kitu cha maisha. Yote ni kuvumiliana, kuishi kukaa kwa heri na shari. Kwa hiyo mimi ninachoomba waendelee kuvumiliana na wapendane mpaka mwisho wa maisha yao.
Asante sana, asante sana.
Karibuni sana atugane katika tatu: Baba, Mwana Msaada wetu katika jina la Baba. Naomba tuketi. Kwaya